Nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu wanahabari kwa kuweza kujumuika nasi hapa baada ya mwito wetu wa kuzungumza nanyi. Mimi niseme nimeitwa kwa mambo mawili makubwa. Moja ni kufahamiana na wanahabari, mtu ambaye ameteuliwa kuwa kaimu katibu mkuu. Kuna wengi ambao tumekuwa tunafahamiana huko nje ya nafasi hii, lakini rasmi kufahamiana na nyie kwa nafasi hii ilikuwa ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa mimi nashukuru kuitikia mwito huu kwa maana ya kuja hapa. Kwa hiyo naamini kwamba tumefahamiana rasmi kupitia nafasi hii kama kaimu katibu mkuu, na zikiwa ni siku 9 ambazo toka niteuliwe na kamati ya utendaji kukaimu nafasi hii. Kwa hiyo bado nina siku 9 ndani ya ofisi na siku ya 9 ni leo hii. Lakini cha pili ambacho ni kikubwa ambacho ndio kilinifanya ni muombe afisa habari wa taasisi aweze kuitisha kikao hichi, nimetaka kuzungumzia suala la ratiba ya ligi kuu. Ndugu zangu wanahabari, si jambo la siri. Kati ya mambo ambayo yamekuwa yanasemwa semwa vibaya ni kuhusiana na ratiba ya ligi kuu, na sio leo hii. Ni jambo ambalo limekuwa linazungumziwa kwa muda mrefu, na ni Watanzania wengi wamekuwa wanahoji mara kwa mara pale ambapo ratiba imekuwa inabadilishwa mara kwa mara. Kwa maana nyingine ni kati ya kero ambazo zimekuwa zinafanya ligi yetu isiwe inasemwa vizuri. Na wakati ligi inaanza mwaka huu, tuliamini kwamba wengi wetu kwamba ligi kwa maana ya ratiba, bodi ya ligi itakuwa imejifunza na kutoa ratiba ambayo inakidhi kwanza mazingira yetu, lakini ikiwa ni ratiba ya haki, lakini pia ikiwa ni ratiba ambayo tunaamini ligi itachezwa mwanzo mpaka mwisho bila kubadilishwa kama wenzetu ambavyo wanafanya. Na hii ina maana kubwa sana kwa maana ya timu kujiandaa kiuchumi na kitaalamu. Na bahati nzuri mimi ni coach wa mpira wa miguu, kwa maana ya mkufunzi wa makocha nitambuliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa hiyo inapokuwa ratiba imevurugika, najua ina athari gani kitaalamu. Kwa hiyo hili jambo limekuwa ni kero. Kwa bahati mbaya, ligi mwaka huu wakati inaanza, mwanzo kabisa ratiba imekwenda kubadilika. Imekwenda kubadilika, watu mnaanza ligi leo, wiki ijayo inabadilika, kana kwamba waliokuwa wanapanga ratiba hawakujiandaa vizuri. Sasa baada ya kutokea hayo, Rais wa TFF ameniagiza kwa maana ya kumwandikia CEO wa bodi ya ligi kuchukua hatua kwa ajili ya wataalamu wetu wa ratiba, aidha kwa kupanga ratiba kwa uzembe au kwa kutokuwa na uwezo wa jambo hilo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yanafanyika ndani kwa ndani, kwa maana ya bodi ya ligi ni chombo chetu ambacho tulikipa dhamana ya kusimamia ligi ili TFF ijikite kwenye mambo ya maendeleo ambayo tunaamini ni mambo mengi ambayo TFF isingeweza kusimamia ligi wakati huo imejikita kwenye mambo ya maendeleo. Huo ndio ulikuwa msingi wa kuanzisha chombo chake kingine ili iweze kusimamia ligi na TFF kubaki na hiyo ishu ya kusimamia maendeleo. Sasa pale ambapo tunapokuwa tunaona kwamba mambo hayaendi vizuri, sisi TFF tuna wajibu, kwa sababu ndio wasimamizi wakuu wa shughuli za mpira, kuhakikisha kwamba tunasimamia chombo chetu kiweze kufanya kazi vizuri, na ndio msingi wa Mheshimiwa Rais wa TFF Mr. Wallace Karia kuniagiza nichukue hatua ambazo tumezichukua. Kwa hiyo kwa sababu ni hatua za ndani, sipendi mambo mengi ambayo niyaseme. Lakini nataka kuongelea changamoto. Kumekuwa na changamoto hiyo ya ratiba, kwa sababu wakati wanapanga ratiba kuna vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa wavitilie maanani. Kwa mfano mechi za kimataifa kwa maana zinazohusu timu ya taifa kwenye kalenda ya FIFA, mechi za mashindano ya CAF na FIFA, mashindano ya Mapinduzi, mashindano ya CECAFA. Hivyo vitu mashindano ya Federation na mashindano mengine yote ambayo ni rasmi, bodi ya ligi wanapaswa kutilia maanani wakati wa kupanga ratiba. Vitu ambavyo kwa msimu huu Baada ya kupitia ratiba ya ligi kuu, hata ile iliyofanyiwa marekebisho, bado bodi ya ligi haikutilia maanani vitu vyote hivyo. Na wakati mwingine ratiba imetoka ikiwa inaonyesha mtu anaweza akacheza siku moja, siku ya tatu akacheza mechi nyingine. Sasa kwa hatua hiyo TFF tumefikia maamuzi yafuatayo, kwamba tunawaomba wadau, tunaamini wadau wengi hawafurahishwi na mambo haya, kwa maana ya waandishi wa habari, vilabu vyenyewe vinavyoshiriki ligi hiyo, na sisi TFF kama baba wa soka kwa kweli hatujafurahishwa na jambo hili, na ndio maana tumechukua hatua hizo. Kwa hiyo nimeunda kikosi kazi cha watu wanne kwa ajili ya kupitia ratiba ya ligi kuu, na nimewaambia mpaka tarehe 2 wawe wameshaifanyia kazi ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu, ili itoke. Ikitoka ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu isibadilike mpaka mwisho wa msimu, labda kwa mambo ambayo tunaamini yapo nje ya uwezo wa kibinadamu. Kwa mfano, iwe imenyesha mvua au jambo lolote lile ambalo hatupendezi kwamba lije litokee, ndio ratiba ibadilishwe. Concern yetu kuhusu kuwa na ratiba isiyokuwa na mabadiliko ni jambo kubwa sana kwa taasisi, kwa ligi yenyewe na kwa wadhamini. Ndugu zetu Azam TV, tunapokuwa tumewapa ratiba ya ligi, wanakuwa wameshajipanga kulingana na mahitaji ya ligi ili waweze kufanya mambo yao ya kuonyesha mechi ili yaende smoothly. Pale tunapokuwa tunabadilisha ligi tunakuwa tumewakwaza, lakini kuna wadhamini wetu kama Vodacom na wenyewe vile vile wanakuwa wameshajipanga. Kwa hiyo wadau wengi, naamini hata vyombo vya habari huko tayari wanakuwa wameshatengeneza utaratibu wa watu kwenda sehemu mbalimbali kuripoti mechi kulingana na mahitaji ya ratiba. Inapokuwa mtu mmoja wawili wamevuruga, wanakuwa wametengeneza matatizo kwa watu wengi. Kwa hiyo nataka sasa mtusaidie wanahabari, kwa sababu tunataka tufanye jambo ambalo litakuwa na maslahi mapana kwa ajili ya mpira wa miguu wa nchi hii. Kwa hiyo tunaamini tutakuja na mabadiliko tena ya ratiba ya ligi hii, lakini ni mabadiliko ambayo yatakuwa ni mabadiliko ya aina moja, hayatabadilika tena. Na nisema hizi tumeamua kuwa proactive kwa sababu naamini tusingesema leo baada ya mechi za mwishoni mwa juma hilo linalokuja, kwa maana ya raundi ya pili, bado bodi ya ligi ukiangalia ratiba yao wangetangaza mabadiliko tena ya ratiba. Kwa mimi nimesema hayo yote waende wakaya accommodate, waende wakayafanyie kazi, ili hiyo tarehe 2 watapokuwa wamekuja kukutana na mimi tuwe tuna ratiba ambayo imekidhi katika kila eneo. Na tulikuwa tumewapa mamlaka bodi ya ligi ya kusimamia ligi wakati wanaenda wenyewe kujiendesha kama chombo huru, na ndio maana iliweza kutoa ratiba ya ligi bila kuwa na mkono wa katibu mkuu. Tunasema kwa wale waliotokea na kwa sababu ya kulinda image ya TFF, ratiba ya ligi kuu ya Tanzania haitatoka bila kusainiwa na katibu mkuu wa TFF. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, nilikuwa nasema kwamba namwambia hapa afisa habari, nilikuwa nimepanga siku rasmi ya kukutana na waandishi wa habari. Nilimwambia nataka kukutana na wahariri wa vyombo vya habari, lakini vile vile waandishi wa habari ili tuweze kujadiliana, kwa sababu mimi ni kaimu katibu mkuu mpya, kwa maana mtendaji mkuu mpya wa taasisi, ili tujue changamoto zetu wanahabari na sisi kama taasisi, ili tuweze kuanza kufanya kazi kwa ushirikiano mkubwa. Lakini imenilazimu kuitisha kikao wakati nilikuwa sijapanga ili kutolea taarifa hizi habari. Naamini na siku chache ofisini, ni siku 9, taasisi ina changamoto nyingi tena kubwa ambazo zitakuwa zifanyiwe kazi kadri ambavyo siku zinavyokwenda. Kwa hiyo nikasema leo tuongelee hili. Naamini mnayo mengi kuhusu taasisi na mlipenda kuniuliza kama mtendaji mkuu wa taasisi, lakini mimi nilikuwa nasema leo hii tujikite kwenye hili ambalo la ratiba. Kuna tegemea kama kutakuwa kuna maswali mawili matatu yatakuwa yamejikita kwenye ratiba, sio.